Yo brother, inakuwaje?
Ah, fresh bro.
Mzima?
Da, inshallah tunamshukuru Mungu man.
Vipi mishe ya kazi?
Ah, kazi tunapambana, tunaendelea fresh, yani kama unavyojua Marekani huko tunapoishi bro ni kazi tu.
Poa poa. Kwanza cha kwanza ungejitambulisha kwa watazamaji wetu wa kufahamu tunaongea na nani sasa hivi kwenye Moz Public TV.
Oh, kwa jina naitwa KG Telvo aka Twiga. Mimi ni msanii ambaye anatoka Iowa, Des Moines. Nafikiri kwa wengi wachache wananifahamu, lakini nimekuja hapa kwa njia maalum zaidi kuwa na sisi kwenye Mozes Public TV tunapoanzia hadi mwisho. Pia usisahau kusubscribe Moses Channel. Please fuatilia popote anapoonekana.
Poa sana. Mr. KG Telvo, kwa nini umeamua kujiita Twiga? Na Twiga kwako ina maana gani?
Naweza nikasema cha kwanza, mimi sio wa kwanza kujiita Twiga. Ni wasanii wengi ambao wameshajiita Twiga, lakini nilikuja kuangalia maana ya Twiga inaendana na mimi. Na Twiga ina maana kubwa sana ukija kuangalia. So ngoja nikupe mfano kwa sisi wasanii. Wasanii ni wengi sana. Lakini elewa kwamba maana twiga namaanisha kwamba pale mti unakapo, tuseme mti wa matunda, right? Unakapochanua yale majani majani bado yanaota yale. Sasa twiga yeye hawezi kula cha chini kwa sababu ni mrefu sana. Kwa sababu anatakiwa ale vile vitu ambavyo viko juu zaidi ambavyo bado vinachanua chanua, Kiswahili kizuri. So namaanisha kwamba mziki ambao tunafanya, mimi nafanya mziki ambao unadumu, nafanya mziki ambao wa kufunza, yani style zote kabisa. Namaanisha kwamba mimi nafanya mziki ambao watu wengine hawawezi kufika. So mimi nafika, wenyewe wanafuata nyuma.
Okay, poa, tumeshukuru sana. Lakini pia umesema neno Twiga au jina Twiga sio kwako peke yako, wasanii ni wengi ambao wameshajiita Twiga. Kwa nini umeamua kujiita jina ambalo wengine wameshalitumia tumia sana?
Wanajiita, lakini nafikiria haiendani na wao kwa sababu kama mfano nimekupa, wanaendana na mimi na itaendelea kuwa ni mimi tu, nitabaki kuwa mwenyewe.
Hivi kuna mwingine nani ambaye anajiita Twiga unayemjua wewe?
Nafikiri anaitwa kama Rich Classic, I guess. Anaitaka Twiga pia.
Okay, na ulivyoanza kujiita hilo jina la Twiga, kwa upande wake yeye kwanza nani aliyoanza kujiita Twiga mbele ya mwenzie?
Sikumbuki, lakini ni mtu ambaye niko nayo karibu, watu tunaongea, tunapana ushauri 100%, lakini kuna siku ambayo alikuja akaniuliza kuhusu mambo ya Twiga nini, lakini akaniambia kwamba yeye alianza kitambo sana, ikabidi anitumie nyimbo ambayo ishafanya muda mrefu sana amejiita Twiga. So lakini siwezi nikajua kama yeye ndo alianza mimi nimeanza, lakini naweza nikasema hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kaita Twiga, ni mimi tu bro.
Poa, kwa hiyo wewe ni KG12 aka Twiga. Poa, lakini KG12 tumeangalia kidogo kwenye kazi zako za mziki, ni muda kidogo tokea umeachia EP yako, lakini baada ya EP ukakaa kimya sana. Kipi sana kilikuweka kimya mpaka sasa hivi hujatoa kazi yoyote?
Hakuna kitu ambacho kinaniweka ukimya, ila nafikiri mziki mzuri unatakiwa time bro. Mziki mzuri unatakiwa uwe mtu ambaye unaangalia soko jinsi linavyotembea, angalia muda. So kivyangu naweza nikasema kwamba sikukaa muda, lakini ilikuwa kwenye maandalizi ya nyimbo ambazo zingine zitakuja kufuata.
Okay, na ulivyoachia EP yako labda mawazo yalikujaje mpaka ukaamua acha sasa nitoe EP?
Oh, cha kwanza kitu ambacho kilifanya nitoe EP ilikuwa ni kukaa kimya kwangu, so mashabiki walilia sana. So nikaona kuja na ngoma moja itoridhisha, ngoja hawa mtu awape tu nyimbo ambazo zitakuwa za kutosha wasikilize kwa muda zaidi.
Poa, lakini pia wasanii wa hapa Marekani niseme wana ile zoezi sana ya kuachia ngoma wanakaa kimya, wanaachia ngoma wanakaa kimya. Unahisi nini tatizo ndio maana mnakuwa na hiyo game ya kuachia ngoma afu mnakaa kimya kwa muda?
Mimi naweza kusema kila msanii ana changamoto zake bro. Siwezi nikajua shida ni nini kwa yeyote ambaye anaitoa ngoma anakaa kimya, lakini kivyangu unajua kila mtu ana changamoto zake.
Na pengine naweza nikasema kivyangu mimi naelewa tu muziki mzuri unatakiwa time bro. Basi.
Okay, na tokea ulivyokaa kimya sasa hivi Telvo tumekuita hapa kwenye interview tusikie yaliyomo ndani yako kuhusiana na mziki wako. Unajipangaje kuhusu kurudia kwako kwenye game?
Si tu kama nimepotea, nipo, si tu kama nitarudia mara ngapi, no. Mimi nipo. Ila kusema kwamba nitaendelea kuwepo na siko kimya, naangalia kitu ambacho kitakuja kuwafaa zaidi sana. Na sasa hivi niko na karibuni nitatoa nyimbo kabisa rasmi. So cha muhimu sana nilikuwa nataka kukiongelea zaidi. Niko naenda kuachia ngoma siku chache.
Poa, lakini kabla hatujagusia kwenye hayo maandalizi ya ngoma, kwenye EP yako kuna ngoma karibia 5 hivi kama sikosei, kama ni ngapi, lakini mbona hatujaona hata video yoyote kwenye EP yako? Nini kimekukwamisha mpaka hujatoa video?
Kivyangu naweza nikasema nilikuwa na mpango wa kufanya video, lakini kuja kuangalia kwa sababu nina mpango wa kutoa EP nyingine na kutoa album nyingine, kuja kuangalia gharama zitakuwa ni nyingi sana kwa upande wa video. So nilikuja kuamua ngoja niziache zile ziwe vile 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 video, kwa sababu na ngoma nyingi ambazo zipo nyuma pia zinahitajika zitoke pamoja kama vile album na EP. So kwenye EP labda naweza nikatoa EP, labda naweza nikatoa album. Inawezekana naweza nikatoa video kwa vingine, lakini kwa hiyo EP ambayo nimetoa sidhani kama kutakuwa video ambayo itatoka.
Okay, lakini kwenye EP yako kuna ngoma karibia 5 lakini zote umezifanya peke yako. Kwa nini hukuchukua collab hata moja au mbili ili ushirikiane na wenzio? Ilikuwaje mpaka ukaamua ngoma zote uzifanye peke yako?
Kwanza kwenye ngoma ambayo inaitwa Kachiri ilikuwa ni collab. Sitaongea msanii ni nani, lakini ilikuwa ni collab. Kutokana na usumbufu na kutokana na mikakati yake, na nikiangalia program ya kutoa EP ilikuwa ishakuwa karibu sana na ilikuwa too late sana kumsubiri aingize vocal kumalizia. So ikabidi nimtoe. Ndio ilikuwa collab pekee tu, lakini niliona iwe tu hivyo. Yeah.
Kwa hiyo ulivyomtoa labda kumind wala kukucheki na kukuambia bana umefanyaje kwa kuwa tulikuwa tumeshakubaliana tutafanya pamoja?
Sidhani kama alimind. Sifikiri kwa sababu bado tunaongea, lakini nafikiri alichukulia kitu kwa kawaida, alielewa kwamba alikuwa too late sana.
Okay, na mpango wako wa EP ambayo itakayokuja iwe EP au album, una mpango wa kumshirikisha tena huyo msanii?
Lazima atashirikishwa, lazima atashirikishwa.
Poa, msanii KG Telvo, uko na ukaribu na msanii gani hapa Marekani?
Wasanii wote.
Wasanii wote uko nao na ukaribu?
Ndio.
Lakini mbona tulisikiaga huko nyuma kidogo kwamba mlikuwa mna bifu na msanii Praise Boy? Hilo limekaaje?
Sijai kuwa naye beef. No, hajawahi kutokea. Sijai kuwa naye beef kabisa.
Kwa sababu tumesikiliza kwenye interview yake akasema kuwa mlikuwa mna bifu lakini haikuenda viral kihivyo kwa sababu nyinyi ni watu ambao mlikuwa mnashirikiana kwenye timu moja ya KG Production, I mean DGK Production, lakini mkayaweka sawa, sasa hivi mko vizuri. Kwa upande wako mbona unasema kuwa hauna bifu naye?
Oh, nafikiri haya ni mambo tu yanaongelea kwa ni mtandaoni bro, lakini sijai kuwa beef naye bro.
Okay, poa, turudi sasa kwenye ngoma yako ambayo unaongelea kuwa unataka uitoe hizi siku za karibuni. Hiyo ngoma ni ngoma gani, inaitwaje na ni mazingira gani?
Ngoma yenyewe inaitwa Waite, ni ngoma fulani ambayo inachezeka, ina vitu vingi ndani yake, ina ladha nyingi ndani yake. Alafu isitoshe kuna vitu vingi vimebadilika sana kwenye uumbaji huo. Pia kuna vitu vingi ambavyo vitakuja kuonekana, itakuwa tofauti sana video zingine ambazo zinatendeka hapa Marekani. So itakuwa ni video ya kwanza ambayo imeundwa kwa kuhalisia zaidi bro.
Okay, Telvo, siku hizi unafanya kazi na producer gani na director gani?
Sasa hivi kwanza producer wangu mwenyewe anaitwa KD, lakini siku hizi kusema kweli kutokana na ubusy wa kazi mimi na yeye, so ilielekea mimi kuwa na studio nyumbani, kwa sababu mimi naelewa kwamba muziki ni kurekodi na kwa ni vibe na idea inatokaga anytime, uwe wapi uwe wapi. So imagine bro, Nimelala saa 8 ya usiku nini, napata idea, sitampigia simu bro, nina idea nini, nije kurekodi. Unajua ni mtu ambaye ana familia nyumbani, tutaenda pale kwao kupiga tifujo nini, tunaimba. So niliamua kuwa na jiproduce mwenyewe, lakini sio tu kwamba nimeachana kufanya kazi, bado tunafanya kazi pamoja. So kazi nyingi sasa hivi, hata hiyo albamu ambayo niko naandaa au EP itafanyika nyumbani kwangu.
Okay, lakini kwa nini umeamua kuwa na studio nyumbani kwako?
Kwa sababu zaidi sana mi vibe inatokaga anytime bro, zaidi sana na kwa usiku. So ndo maana nimeamua kuweka hapa
Sababu kila idea ikija unaenda kuweka vitu ndani.
ipasavyo.
Poa, lakini pia tungependa kujua on back the days najua ulikuwepo kwenye, ulikuwa under label ya Team Boss kama sikosei, lakini sijui imekuwaje mpaka ukaamua kutoka kwenye Team Boss kwake Igwe Joseph.
Hiyo ni story kubwa sana. Ni story kubwa sana. Naweza nikasema tu ni kuto kuelewana zaidi, ndo maana yalitokea kuwa vile, nikajitoa zaidi.
Unahisi shida ilikuwa ni nini au tatizo ilikuwa ya upande gani, kwako au kwa Igwe Joseph?
Naweza nikasema ilikuwa kwa brother bro. Kwa sababu ni mtu ambaye ni mtu fulani hivi ambaye anapenda ni yeye tu, yani kwenye shauri zaidi sana. Unajua mambo ya muziki inahitajika sana kuchangiza mawazo, lakini yeye alikuwa anakaa kama pale anajua kila kitu. So na mtu kama mimi sikuwa, nilikuwa niko na ficha yangu kabisa, nikiendelea kuwa naye hivi hakuna kitu ambacho nitaendelea kulearn kwenye akili yangu. So nikaona ni move on. Hicho ni kitu msingi sana ambacho kinifanya mimi nitoke.
Poa, na sasa hivi una mawasiliano naye?
Tena washikaji wa nguvu bro.
Kweli.
Yeah.
Kwa ushauri wako wewe au kwa alivyokuwa anakushauria sasa hivi, kuna vitu gani ambavyo anakuambia kuhusiana na muziki? Na anakuambia umebadilika kiasi gani baada ya wewe kutoka kwenye timu yake?
Kwanza tangia tuachane kwenye label hiyo, hatujai kuongelea kuhusu muziki hata siku moja.
Okay, kwa hiyo naongea tu mambo mengine ya kawaida, maisha kawaida na sio muziki tena.
Yeah.
Lakini hauna mawazo labda ya kurudi tena kule?
No, hapana, haiwezekani. No, hapana.
Okay, poa. Lakini pia tungependa kufahamu kitu chochote kile kuhusiana na maisha yako tofauti na muziki. TELVO ni mtu wa aina gani?
TELVO ni mpole, mkimya sana, mtu hataki kuongea ongea, mtu ambaye anatulia nyumbani, mtu ambaye anapenda kazi zaidi sana.
Okay, hivi TELVO ameoa?
Niulize swali hiyo siku nyingine. Kwa sasa hivi hapana, siwezi kujibu.
Kwa nini huwezi ukanijibu?
Fanya ingine interview hapo utaniuliza swali hiyo. Siku ya leo ni kutambulisha kazi yangu mpya ambayo naenda kutoa, mambo ya kuoa. Bro, lakini umri wangu bro.
Umri unaruhusu kuoa au si?
Bado mtoto.
Kweli unaamini wewe mtoto?
Yeah.
Okay, poa, lakini una mchumba au una girlfriend kwa lugha ya Kizungu?
No comment bro. Ikitokea nitakuja kuweka rasmi.
Okay, poa, lakini tungependa kufahamu kitu kingine kuhusiana na mambo ya mitandao. Wasanii wengi sasa hivi wana mitandao ya YouTube na Instagram pia, lakini ukiangalia namba zao zinakuwa ziko juu sana, yani kiasi kwamba mpaka mtu anafikiria labda huyu mtu labda ameboost au amenunua account. Hilo kwako unalionaje wewe?
Naweza nikasema hii ni mafikirio yao, mimi sijawahi kukaa nikafikiria juu ya hilo tu kwamba kuwashauri. Mtu akifanya kitu anaenda kwa profit na akili zake. Mtu akifanya vitu kama hivyo, mambo ya kuboost, mambo ya kuongeza maviews, mambo ya kuongeza masubscribe, hata kununua hizo account za Instagram. Naona ni mawazo yao ambao wanachukulia tu, la mimi sijawahi kukaa tu kama nifikirie mambo kama hayo tu, kwa nini wanafanya hivyo.
Okay, KG TELVO, tokea uanze muziki hivi una ngoma ngapi zote zote kwa jumla?
Bro, yani sijui.
Sijui kabisa hata hesabu, labda niende kwenye kompyuta niangalie ya kwangu, niende kwa producer KD niangalie hata ngoma zingine kabisa huwa ananitumia KD, huwa najiuliza hii nyimbo niliimba lini. So huwa kuna fika kipindi hadi nasahau nyimbo.
Okay, lakini wasanii wa hapa Marekani kwa nini hampendi kupeana collab nyinyi kwa nyinyi?
Silijui hilo, lakini kivyangu mimi naangalia talent ya mtu kabla ya kufanya naye collab.
Na unapenda kuzingatia sana kwenye kitu gani kwa msanii mwenzio ukipenda kumchukua mfanye naye collab?
Zaidi sana mimi naangalia uwezo bro. Siwezi nikafanya jua nikufanya zaidi, kwanza ni kuangalia uwezo wa mtu. Je, huyu kweli anaweza au hawezi? Akiwa anaweza basi tuta jump in.
Akiwa ni mtu ambaye hawezi, kwa kutokana na maelezo yako unaangalia mtu ambaye anaweza au hawezi. Akiwa hawezi kwa upande wako na yeye amekuomba brother Telvo, naomba tufanye kazi, unaweza ukamwambia kitu gani wewe?
Zaidi sana ni kumshauri tu jinsi gani muziki unaendelea, au kumpatia nafasi ya class, yani kumfunza vitu vingi kuhusu muziki ili atufikie, yani afike hata kiwango ambacho nilimo hata watu wengine. So siwezi nikasema tu kwamba nimkatie roho, so lazima nimpatie nafasi hata ya ushauri kidogo. Yeah.
Okay, poa, lakini imeshawahi kukutokea hiyo labda mtu kuja kukuomba collab alafu ukamkunjia kusema kuwa bado kiwango chake kiko chini sana?
Ni wengi sana. Ni wengi tena sana tena sana. Ila tusiongelee, lakini ni wengi sana. Labda wengine wanaweza kasikia hivyo ambao wanajijua, lakini ni wengi sana. Ni wengi huwa wananipigia simu, wana SMS zipo nyingi sana.
Okay, na kwa maelezo yako unasema kuwa mtu akija hivyo na ukiona kama bado yupo chini sana kimziki, waga unampa mashauri kwanza, unatakiwa ufanye hiki na hiki ili upande kwanza kidogo, alafu tutafanya kazi. Vipi kwa wote watu wengi ambao wanakujaga kukuomba kolabo, ukiwaambia hivyo unakuwaga unaona mabadiliko yao yanakuwaga aje kwenye wanaenda?
Cha kweli nishaona karibia wasanii wanne sasa hivi wanafanya vizuri. Yeah. Ni wanne ambao washawahi kuja kufanya collab, nikawaambia kwamba bado hawajaweza, natakiwa kujifunza zaidi sana, lakini kwa sasa hivi wako fresh sana.
Okay, na wimbo wako ambao utakaoutoa tuzungumzie kwanza kidogo. Huo wimbo umeutunga ukiwa wapi na umelenga kitu gani zaidi kwenye huo wimbo?
Wimbo huo nilianza kutunga niko kazini, kwa sababu kazini kule wanaruhusu kupiga mziki, unaweza ukaikaa hata muda wa saa moja unapumzika. So idea ilitoka nipo kazini. Kisasa kipindi ambacho nitoka kazini, kwanza ilikuwa ni bahati, ilikuwa niko Sunday, kwa sababu mimi siku yangu ya mwisho.
Okay, lakini Telvo, kwenye tuzo za Dafesta pale tume search jina lako lakini hatukuliona. Kwa nini mwaka huu haupo?
Sikuamua kushiriki tu kutokana na vitu wanavyoviandaa, so sikuvipenda zaidi sana, nikaamua kusema kwamba sitashiriki mwaka huu, lakini mwaka kesho mambo yakiwa fresh, nikiona mwaka huu umefanya fresh tutashiriki, lakini mwaka huu hapana.
Kwa nini? Umeona wameandaa vitu gani ambavyo hukufurahiwa navyo?
Kama mwaka jana, so sikutaka zaidi vitu ambavyo walivyoandaa, kwa sababu mimi najua tunzo haipewi msanii kwa umaarufu, lakini unapewa msanii kwa yule ambaye anafanya muziki mzuri. Ndio uelewa wangu mimi. So ndio kitu ambacho nachoelewa tu. Hauwezi ukampa tunzo kwa sababu sijui maarufu sana, sijui so sijui kama ananunua bro. So unajua so lakini naweza nikasema tu muziki mzuri ndio upewa msanii, sio maarufu.
Okay, lakini kwenye ununuzi mimi siamini sana kwa sababu najua zile tunzo zinapigiwa kura na zinahesabika kura, alafu wanazigawa kwa mtu ambaye amechukua. Kwa nini umeamua kusema eti labda watu wananunua? Umehisi kuna nini? Au labda umeona kuna mtu ambaye alishawahi kuchukua tunzo ambayo ilikuwa imestahili?
Mbona zipo nyingi tu bro. Zipo nyingi tu. Sitamuongelea, lakini ashawahi kupewa kama mbili hivi miaka miwili. Hazikumstahili hata kidogo.
Sure, lakini pia kuna mwaka ambao ulichukuaga tunzo ya Dafesta, lakini kuna msanii Mandi Classic aliwahi kuandika ujumbe eti kuwa watoto wadogo wanapata tunzo alafu wakubwa wanabaki bila kupata tunzo. Ili ulifikiriaga labda alikuwa anaandika ile alikuwa anaandika yale mambo kwa sababu ya nani?
Mimi Hiyo tuzo nili hiyo nani hiyo SMS nilipata zaidi sana kwa sababu ule jamaa nilikuwa niko na WhatsApp kwa namba yangu ya kipindi, kwa hiyo nilikuwa sija change. Nilipata ujumbe huo lakini nilikaa kimya, lakini nilijua tu ananiongelea mimi kwa sababu hiyo tuzo ilikuwa ni ya nyimbo bora wa mwaka. So nafikiria alikuwa anapendelea iwe nyimbo yake, sijui ilikuwa nyimbo gani, lakini najua ujumbe ulikuwa ni wa kwangu.
Okay, na baada ya wewe kuona hivyo labda ulirudisha na wewe kijembe au ulinyamanza?
Bro, nilirudisha. Tutaikaje kimya? Hey bro.
Kwa hiyo una matumaini kuwa huo ujumbe wako na ulimfikia?
Ah, ulimfikia vizuri sana bro.
Na vipi hivi kuhusu mawasiliano yako wewe na yeye yakoje?
Ah, sidhani kama tutakuja siku tutaongea hata tuongeagi.
Basi poa. Na
Yo, it's your KG Telvo aka Twiga. Niko hapa, siko peke yangu, niko na Moz Public TV. So niko hapa nakuja kutambulisha nyimbo yangu mpya ambayo inaitwa Waite. Vile vile karibuni itakuja kutoka. Vile vile nakuja kusema kwamba please usisahau kufuatilia social media za Moz Public TV. Yupo Instagram, yuko Twitter, yuko YouTube channel kwa jina moja tu, anaitwa Moz Public TV. Vile vile usisahau kusubscribe channel yake, usisahau kufollow Instagram yake. Vile vile usisahau kunifuatilia pia. Please kaa chonjo kwenye social media zangu zote. YouTube naitwa Official KG Telvo, Instagram naitwa Official KG Telvo. Please kuwa chonjo na mimi, kuwa chonjo na mimi kwenye social media zote. Please usisahau pia kufuatilia ngoma hii. Ngoma hii ni hatari sana. Alafu ngoma hii inakuja kuvunja rekodi zote za ngoma zote ambazo zishawahi kutoka. Please kuwa chonjo na mimi. It's your boy KG Telvo aka Twiga.